Kwamba sasa hivi bodaboda zinatumika kuchukua wanafunzi na watoto wadogo, imekuwa kama wanakodiwa hivi, asubuhi kuwapeleka shule na mchana kuwarudisha. Na wanavyopakiwa watoto ni nje na utaratibu wa kisheria. Unaweza kukuta watoto mmoja akawekwa mbele, watatu wako nyuma. Na kuna siku nilishuhudia mimi mwenyewe watoto wamepakiwa kwenye mshikaki namna hiyo, kaingia kwenye shimo, kaanguka na wale watoto. Bahati tu kwamba hakukuwa na gari nyuma. Sasa kabla ya kusubiri maafa mazito, tukasema ni vyema wahusika tukutane, tulijadili swala hili kwa kina, lakini pia tukubaliane njia za kuchukua ili kunusuru maisha ya watu na hasa ya watoto. Sheria yetu, nadhani kanuni inaelekeza kwamba watoto chini ya miaka 7 lazima wakipanda pikipiki wapande na ama wazazi wao au na mtu mzima. Lakini sasa hivi wala sivyo, unakikuta kitoto pengine kina miaka 5 tu kimepakiwa nyuma, kimeshikishwa shati ya yule dereva, wanaenda. Akisizia mtoto kule nyuma, tunahatarisha maisha.
Lakini katika kanuni ya 28, kanuni hiyo inaeleza kuwa mamlaka itaandaa mtaala wa mafunzo kwa madereva wa pikipiki na kila dereva anatakiwa kushiriki mafunzo ili apate beji. Lakini tukiendelea, dereva asiyepitia mafunzo na kupata beji akibainika anafanya biashara hiyo atatozwa faini ya pesa za Kitanzania shilingi 50,000. Hii imo katika kanuni ya 21. Tukija katika kanuni yetu ya 29, kanuni hiyo inaeleza kuwa dereva atakayehama kutoka wilaya moja hadi nyingine atoe taarifa mamlaka ndani ya siku 7 ili abadilishiwe beji. Gharama ya beji itakuwa ni 15,000. Akishindwa kutekeleza masharti atatozwa faini ya shilingi 30,000.
Anaelewa, lakini mimi nilikuwa na shauri hili la elimu. Elimu kubwa itolewe kwa watu, tuwe tunawaambia na madhara yanayo, yani tunawatolea na matakwimu pale, angalau tutakuwa tumeplay a certain part. Lakini wenzetu wa mahakamani ni ombi sasa, kwa sababu sheria ziko pale, una enjoy zile power pale na discretion zako, lakini angalau kwa sababu sasa tumeliona ile kama ni shida iliyoko mezani, peleke watu mnaita kwa kuinua miguu, si kitu wainue kidogo miguu pale, hata wangapi wangapi, alafu na sisi tunaenda kwenye press pale, bwana, wiki hii operation kubwa imefanyika, wamepelekwa mahakamani, wamefungwa, mtu ajue kuna kufungwa.